Asante sana wewe ambaye unatufuatilia. Huenda ni mara yako ya kwanza kututazama Advent TV Online. Nipende kukukaribisha upate kusubscribe, lakini ugonge alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification na kutazama video zetu punde tu tunapo upload. Karibu sana. Siku ya leo nimewaandalia somo mahususi juu ya uhifadhi au utunzaji wa afya ya ubongo. Nimekuandalia vyakula vikuu vitatu ambavyo vitaweza kukusaidia kuboresha afya ya ubongo wako. Watu wengi wamekuwa na matumaini au wamekuwa wakitamani kuweza kuhifadhi afya ya akili, yaani waweze kuwa na upeo mkubwa wa kufikiria, waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu, lakini wawe na uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi. Sasa mambo haya hayaji tu hivi kwamba yanakuja tu from nowhere, hapana. Vitu hivi vinakuja, kuna maandalizi, mtindo, mfumo wa maisha ndio ambao unaweza ukakufanya ukawa hivyo ambavyo unahitaji kuwa. Sasa nimekuandalia vyakula vikuu vitatu, au naweza kwamba nikasema ni viungo vitatu muhimu ambavyo vinaweza vikakusaidia ukaweza kufikia malengo yako haya ambayo unayo kwa muda mrefu. Chakula cha kwanza ambacho unaweza ukatumia ni matumizi ya asali mbichi. Watu wengi wamekuwa katika mlolongo au katika mfumo wa matumizi zaidi ya sukari, hasa hasa naweza kusema sukari hii ya viwandani. Sasa leo nipende kushare nawe au nipende kukuuzia wazo hili. Ndugu mpenzi mtazamaji au msikilizaji, hebu jaribu kupunguza matumizi ya sukari ya viwandani na ujitahidi kabisa. Huenda kama unaweza ukaacha, uache kabisa kutumia sukari ya viwandani. Ingia katika mfumo wa kutumia asali mbichi. Asali mbichi ina madini, ina nutrients nyingi ambazo zinaweza zikakusaidia zikaboresha afya ya ubongo wako, zikaweza kuboresha kumbukumbu, zikaweza kukusaidia ubongo wako ukawa active, ukawa na uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu, ukawa na uwezo wa kutatua jambo au kufikiria kwa uharaka zaidi. Asali mbichi. Sasa hii asali mbichi unaweza ukawa unaitumia kwenye chai. Hebu jaribu kubadilisha mfumo wa maisha. Wakati pale ambapo uko unatumia sukari, basi hebu anza kujitahidi kidogo kidogo unatumia asali mbichi. Kiungo cha pili au chakula cha pili ambacho unaweza ukatumia ni mbegu za maboga. Mbegu za maboga hizi unaweza ukazitumia hivyo hivyo zikiwa yani bado hazijasagwa, ukawa unatafuna. Wenda unaweza ukazikaanga kidogo kama zinakushinda kuzitafuna zikiwa mbichi, lakini kama ukiweza ukitafuna zikiwa mbichi ni bora zaidi. Lakini unaweza ukazisaga alafu ukawa unachanganya kwenye uji au unachanganya kwenye chai, unapata kunywa. Mbegu hizi za maboga zina kiwango kikubwa cha madini ambayo ni chakula kwa ubongo wako, na zinaweza zikakusaidia ukawa na uwezo mkubwa wa kufikiria, ukawa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi kumbukumbu, ukawa na uwezo mkubwa wa kuchanganua mambo, mbegu hizi za maboga. Lakini mbegu hizi za maboga zina vitu vingi, zina kazi nyingi, hususan kwa wale wanaume ambao wana upungufu wa mbegu za kiume. Mbegu hizi za maboga pia ni dawa tosha ambayo inaweza ikawasaidia hawa watu ambao wana upungufu wa mbegu za kiume zikaongezeka, wakawa wanazalisha mbegu za kiume kwa wingi. Lakini pia kwa wale wamama ambao ni wamama wenye watoto, wanashauriwa pia kutumia hizi mbegu za maboga kwa ajili ya uzalishaji wa maziwa kwa wingi kwa ajili ya mtoto. Tuachane na hayo, siku ya leo tunajifunza ni kwa namna gani naweza nikahifadhi akili yangu, naweza nikahifadhi ubongo wangu. Viungo vitatu muhimu ambavyo vinaweza vikanisaidia nikaweza kuweka ubongo wangu katika mazingira mazuri. Kiungo hicho cha pili tumesema kwamba ni mbegu za maboga. Kiungo cha tatu au chakula cha tatu ni kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni miongoni mwa viungo bora zaidi ambavyo vina madini mengi na ni mazuri zaidi ambayo yanaweza kumsaidia mwanadamu kuhifadhi afya ya ubongo wake. Sasa kumekuwa na watu ambao wamekuwa na allergy na vitunguu swaumu, mwingine hahitaji hata kusikia harufu ya kitunguu swaumu. Basi ni kuondoe hofu. Wewe ambao haupendi harufu ya kitunguu swaumu, Sio kwamba lazima ukitafune, unaweza ukakimenya tu, ukamenya punje zako tatu tu zinatosha kwa siku, ila kama huwezi kutumia tatu, hata mbili unaweza ukatumia. Sasa unamenya zile punje, ukishamaliza usizitafune, chukua maji ya kunywa, unabugia kama vidonge, unameza. Sasa ningekupendekezea wakati mzuri zaidi wa kutumia vitunguu saumu, unaweza ukatumia usiku wakati unahitaji kulala. Lakini kwako wewe ambaye havikupatii shida, unaweza ukatumia kwa kuvitafuna, ukatafuna na mambo yakawa vizuri zaidi. Hivyo ni viungo vitatu muhimu ambavyo vinaweza vikaimarisha afya ya ubongo wako, vikakupatia uwezo wa kutunza kumbukumbu, vikakupatia uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu, uwezo wa kufanya maamuzi. Asante sana wewe ambaye umenifuatilia mwanzo hadi mwisho. Asante sana, nikukumbushe kama hujagonga subscribe, pata kusubscribe, lakini gonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification na kutazama video zetu punde tu tunapoziweka. Asante sana, tukutane katika somo lijalo.